Rais wa CAF hajathibitisha kama lile ni goli halali. Ni maneno ya Ibrahim Kasuga ambaye anasema nadhani changamoto ipo kwenye kutafsiri na namna ambayo jambo hili wananchi wanapelekewa, hususan namna ambayo mitandao ya kijamii imewasilisha hili jambo, kwa sababu ukisikia kauli ya leo ni kama vile watu wamekuja kuthibitisha kwamba lile lilikuwa goli halali, kitu ambacho ni tofauti na Motsepe alivyosema, kwa sababu ukimsikiliza Motsepe yeye ametoa maoni yake, yeye anasema nilivyokutana na president Wallace Karia nilizungumza, I thought it was a goal, maana yake nilidhani lilikuwa ni goli, maana yake hajasema 100% ni goli, kuwa lile lilikuwa goli, hivyo hathibitishi kama lile lilikuwa ni goli, bali alitoa maoni tu kuwa alidhani lile ni goli. Maneno ya Ibra Kasuga ambaye ni mtangazaji wa kituo cha East Africa Television ambaye ameweza kunyosha maelezo hayo kunako maelezo ambayo aliyatoa rais wa CAF Motsepe ambaye aliweza kudai kwamba yeye alidhani ile sio goli, lakini mpaka sasa inaonyesha kwamba rais huyo wa CAF hajathibitisha goli ambalo lilifungwa na Aziz Ki kwenye mchezo wa robo finali klabu bingwa barani Afrika baina ya Mamelodi Sundowns na klabu ya Yanga kunako kutokea hapa Tanzania, huku wengi wadau wakidai kwamba rais wa CAF hawezi kutoa maoni kwamba ilikuwa ni goli kwa kuwa ile timu yake ya Mamelodi ndiyo ambayo anaiongoza yeye, hivyo hawezi kusema ilikuwa ni goli, huku wengi wakidai kwamba goli lile lilikataliwa kwa kuwa timu hiyo ni ya rais wa CAF, hivyo isingekuwa ni rahisi kutolewa kwa timu kama Mamelodi Sundowns, hivyo ilikuwa ni lazima walikatae goli huo, huku refa ambaye alikuwa anachezesha mchezo huo akiweza kufungiwa kutokuchezesha mechi na kupewa adhabu kutokana na kukataa hilo goli. Kwa hiyo kwenye ile goli ni goli ambalo linaleta mchanganyiko sana kwamba ilikuwa ni goli halali au halikuwa goli halali, wengi wakidai kwamba ilikuwa ni goli halali, ila refa aliamua kukataa kwa sababu timu ni ya rais wa shirikisho la mpira barani Afrika.